Kurudisha kila kilichochukuliwa na adui. Nilikwambia semina hii, unajua Biblia inampa sifa shetani kwamba yeye ni nani? Ni mwizi. Sawa? Yeye ni nani? Sijui kwa sababu nimetamka shetani ndio watu hawachangamki. Lakini si yupo. Hata kama tusipoitikia si yupo. Mbingu zilimtapika, zilimtema kwa sababu ya fujo zake. Zikamtema, mbingu zikamkataa, akatupwa chini. Nitakupa maandiko katika kitabu cha Yohana sura ile ya 10 mstari ule wa 10. Kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 10. Injili ya Yohana Mtakatifu 10:10. Biblia inasema hivi: mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Kwa hiyo mwizi anapoenda, anaenda akiwa na mambo mangapi? Matatu. Anakwenda kwa ajili ya kuiba. Akishindwa kuiba anafanyaje? Anachinja. Akishindwa kuchinja anafanyaje? Anaharibu. Kwa hiyo mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu. Na shetani anaiba vitu kwa wanadamu. Anaweza kumwibia mtu afya yake. Ukakuta mtu anateseka na magonjwa, anang'oa kizuri, anaweka kibaya. Ndiyo kazi ya adui. Au anang'oa vipawa vya kiroho, anang'oa huduma ndani ya mioyo ya watu, ndani ya mioyo ya wanawake. Ndio hapo utamkuta mtu anakwambia, jamani, mimi nilikuwa. Yaani anazungumza kwa wakati uliopita. Kama ulikuwa, leo umekuwaje na kesho utakuwaje? Na kama ulikuwa, nani amekustafisha? Au nani amekuachisha? Atakwambia mtu, nilikuwa muombaji. Lakini leo kwa nini huombi? Kuna mtu amekuzuia? Umeibiwa. Shetani anaiba. Unakuta mtu alikuwa na juhudi hata ya kusoma Biblia. Leo watu hata Biblia hawasomi. Alikuwa na bidii ya kuhudhuria ibada, hata ibada leo hahudhurii. Wengi wamebakiza ibada ya Jumapili asubuhi, jioni humuoni, katikati ya wiki humuoni, ameibiwa. Unaona? Hebu mmoja alifungulia Samueli wa pili sura ya 9 mstari wa 7. Samueli wa pili sura ya 9 mstari wa 7. Samueli wa pili sura ya 9 mstari wa 7 unasemaje? Haya, wakati unatafuta naomba nisome Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7. Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, Sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shida ikatokea pale. Ndiposa nikakwambia mbingu zilimtema shetani, zikamkataa. Biblia ikasema kwamba kulikuwa na vita mbinguni, akaanzisha fujo, akaanzisha uharibifu. Alipoanzisha uharibifu mbinguni pakachafuka. Palipochafuka akatupwa. Sasa alipotupwa, unajua mtu ambaye alikuwa amezoea maisha mazuri halafu yakabadilika akaenda kwenye maisha mabaya, lazima awe na uchungu. Ndio maana akaja duniani, maandiko mengine anasema mwenye ghadhabu nyingi, akamwonea wivu mwanadamu ambaye ameumbwa kwa sura ya Mungu. Ndio maana nikakwambia Mungu ameweka uadui kati ya mwanamke na shetani. Unashangaa wanawake hawatilii maanani kuona kwamba yeye ana majukumu mengi, ana uadui unaomkabili, ana adui ambaye anapigana naye usiku na mchana. Yaani anasahau mpaka huyu mwanamke anaishi kwa kujisahau, wakati kuna adui ambaye hana huruma. Yaani hana huruma kabisa. Hata kama wanadamu wataiga. Jana nilikuwa nakwambia tabia za nyoka wengi wanazo, au wanawake wanaiga tabia za nyoka bila kujua. Na ndio maana utakuta vituko vingi vingi viko kwa wanawake. Ukitafuta waongo wengi, Abe? Abe? Wasengenyaji wengi, ni kweli. Wenye mgomo baridi wengi, ngoja nitoe na miwani hapa. Wenye mgomo baridi, tunaandaa kambi, sawa, kila mama ada 2000, kila mama ada aje na mkungu wa ndizi. Huyu mwanamke anakuja kwenye semina, ada hatoi, mchango hatoi, alafu anakwambia nakwenda kula vya kiroho. Ungekuwa unakula vya kiroho ungeacha tumbo nyumbani. Ungeliacha tu nyumbani, tungejua unakula vya kiroho. Lakini hapa tunakula vya kiroho na vya kimwili tunakula. Si ndio wapendwa? Lakini unaweza kukuta kambi likaanza mpaka likaisha, mwanamke hajalipa ada. Sasa ni siku ya mwisho, acha niseme. Acha niseme. Hajalipa nini? Na sio kwamba hela hana. Mwingine anazo, ametunza, akitoka hapa apitie gauni lake kule madukani aende zake. Mbona mnaunguruma? Mbona mnaongea za chini chini? Viongozi wakibaki wanapiga kelele hapa, jamani wanawake ada. Saa nyingine anabinua tu mdomo. Si wana staili za kubinua midomo. Au mwingine anambonyeza mwenzake, anamminya kidogo hivi. Acha waongee wamemalize, anaminya, ada hatoi na hela anayo. Hiyo ni dhambi. Wewe unataka ule jasho la nani? Wakati wetu tunapangiwa michango, jamani tulete michango kwa ajili yetu sisi wenyewe. Na makambi ya wanawake jamani ni tofauti na ya wanaume, ni tofauti na ya vijana. Ukimwalika kijana atakuja kijana kama kijana. Ukimwalika baba atakuja baba kama baba. Lakini huyu mwanamke ukimwalika kama ana mimba atakuja na mimba yake, hata iacha nyumbani, na anakula yeye na kale katumboni nako kanafanya nini? Na kenyewe kana share. Haya, atakuja na kale ambako ameachisha kunyonya na kale kanakofuata, maana baba hawezi kukubali kubaki na huku tudogo tudogo hutu, halafu atakuja na kale kalezi. Huyu mama anakuja na familia ya watu wangapi? Watatu.
Fanyika ya wanawake peke yake bila wanaume kuwepo. Hakuna semina itakayofanyika dunia hii ya wanawake peke yao bila wanaume kuwepo. Hapo katoto ni katoto gani kale? Mama, mtoto wako ni mtoto gani? Wa kiume. Si tayari kako kwenye semina? Si tayari kako kwenye semina na haka nako. Na wanaume tupo. Ijapo hatujaungurumisha besi lakini tupo. Huyu mama anapokula tunanyonya na wenyewe tuna share. Lakini bado mtu anakataa kulipa ada. Na ndio maana hii wanawake, naomba tupone. Tukitaka kupona tujifunze kutii. Unapopewa maagizo fuata. Fanya maandalizi. Lakini wanawake wanakuta amegoma, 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 amegoma. Nimepanga hii hela yangu 10,000 hii, naenda kupitia gauni la mtoto, naenda kununua sijui kitu gani, naenda. Si ajabu mume wake alimpa hela ya ada lakini haitoi. Na ndio wa kwanza kulalamika. Lile kambi jamani, tulikuwa tunakula vibaya. Lile kambi jamani, ilikuwa 1 2 3. Ile tusifanye hivyo. Hello. Hello. Bwana atusaidie sana. Ni wakati wa kupona. Nimekwambia hilo nalo. Unajua wanawake, hili ni jeshi kubwa hili, lazima likae sawa sawa. Na ndio maana mnaleta makwazo hata kwa wachungaji wenu. Nimetoka kidogo hapo narudi. Ndio maana mnaleta makwazo mpaka kwa wachungaji wenu. Eti mnakwenda bila utaratibu. Yaani huyu mama anaondoka tu, akishafika pale hajui chai ya nani, yeye amesha tukikubali na kutii tunakula mema ya nchi. Leo watu wamegeuka kuwa wezi kwa wachungaji. Wacha tu niseme, maana nisipokuambia Mungu atanidai, samenipa idara hii. Leo utakuta vyombo vya wamama wachungaji vinapotea. Kuna mikutano, kuna harusi, kuna sherehe, vyakula vimepikwa vimebaki, ni chukua hotpot, nenda nayo, hakuna kurudisha. Unasikitika nini? Muulize mwenzako, je, una vyombo vingapi vya mama mchungaji?
Sina.
Yaani leo watu wanageuka kuwa wezi. Jamani, kwani nawasingizia? Abe? Kwani mimi nimesema wote? Wewe unataka nianze kubagua mimi nahubiri injili nianze kusema mmoja mmoja? Siwezi kufanya kazi ya namna hiyo. Yaani leo watu wamegeuka kuwa wezi. Harusi nyama zimebaki, alikuwa jikoni anapakua anaweka kwenye kikapu, huyo. Ile hotpot imeota miguu. Sasa jamani, mimi sielewi, siku hizi vyombo vyenu vimeota miguu, huwa vinatembea vinatoroka, baadaye vinarudi. Leo watu wamegeuka kuwa wezi. Wewe kunja uso, leo tunamaliza. Bwana tusaidie sana. Tuache kuiba. Wizi ni dhambi. Leo mnaleta makwazo. Mkutano unaletwa labda semina inaletwa, anakuja mgeni wa semina, mtapanga watu wa kuhudumu wangapi? Watatu watatu kila siku. Ananyanyuka mama Rebeka anaenda na watoto watatu. Ananyanyuka mama Kamgisha anaenda na watoto wawili na mimba yake ya tatu, maana nayo inakula. Ananyanyuka na mama Koko. Eti wanaenda kuhudumia mgeni mmoja wa semina. Imekuwa familia ya watu wangapi? Imekuwa semina, imekuwa familia ya watu wangapi? Na anaenda na vile vitoto vina njaa, havikorogei hata uji. Akifika pale, mama, kuna nini huku? Nani? Yani, jamani. Jamani, we kama huna wa kukulelea unataka kwenda kutoa huduma, beba kasukari, koroga kauji, pika.
Chakula weka kwenye hotpoti, tanguliza watoto wako waende wakafanya huduma, maana ukifika pale utapakua chakula utawapa, watakula. Lakini leo njembe zinakuwa njizi tu, zinaiba tu. Nimo ndani ya Yesu na burudi. Unaburudika, unaleta makwazo. Hebu tuache, tufanyike baraka. Biblia inasema kwamba tusiwe kwazo la namna yeyote, ili utumishi wetu usilaumiwe. Eti mwizi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Leo watu wanaiba, wanaibiwa, wanaiba, wanaibiwa. Adui anawaibia watu vitu vya kiroho, anawaibia watu vitu vya kimwili, anawaibia. Ndiposa Bwana akasema nami semina hii ni ya kurudishiwa vilivyopotea. Nikasema hatoki mtu hapa bila kurudishiwa alichopoteza. Iwe ni afya, afya inarudi. Iwe ni ugonjwa unatoka, anatoka mtu ni mzima. Iwe ni vipawa vya kiroho, Bwana anakwenda kurudisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Samueli wa pili sura ya 9 mstari wa 7. Hakuna aliyekuwa amefika.
Daudi akamwambia, some.
Soma ye.
Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema
Usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema
kwa ajili ya Yonathani
kwa ajili ya Yonathani baba yako,
baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli,
nami nitakurudishia mashamba yote.
mashamba yote ya Sauli.
Jamani, semina hii ni ya kurudishiwa. Mwambie mwenzako semina hii ni ya kurudishiwa. Vyote baraka zako zinarudi, mambo yako yaliyopotea yanarudi, huduma yako iliyopotea inarudi. Unakwenda kurudishiwa muda sio mrefu. Akamwambia bila shaka nitakutendea mema. Na huyo ni Daudi, anakumbuka fadhila. Nimesema Samueli wa pili sura ya 9 mstari wa 7. Anakumbuka fadhila za upendo wa rafiki yake Yonathan. Anamwambia mtoto wake wa ukoo wa Sauli yule, anamwambia usiogope, bila shaka nitakurudishia. Kama mwanadamu anaweza akarudisha, Mungu ni zaidi, anakwenda kuturudishia. Mungu ni zaidi, anakwenda kuturejeshea. Kila kilichoibiwa leo kinarudi. Furaha ya ndoa ulioibiwa inakwenda kurejeshwa. Unajua leo ndoa za watu zingine ziko wodini, zingine ziko ICU, zingine zinapumua kwa mashine. Ile mashine ikikata tu, na kama ingetokea mbingu zikasema, zikaruhusu tu kwamba sasa mtu anaruhusiwa kuachika na kuolewa tena, wengine wangeinua mikono na kusema Yesu asante, maana huu nao ni muujiza. Maana ziko ICU. Ndoa zingine watu hawasalimiani. Ndoa zingine watu wanalala mzungufo. Unaninunia? Ndoa zingine watu wananyang'anyana mashuka. Usiku ukiingia nakwambia sakata linaanza. Wananyang'anyana shuka, wananyang'anyana shuka, kesi zinaunguruma, zinaunguruma, zinaamuliwa na alfajiri asubuhi. Si ajabu wengine mmeacha kesi. Muulize mwenzako, uliacha salama au uliacha kesi? Yaani akirudi tu nyumbani, kitu cha kwanza akirudi tu leo, hivi tuliishia wapi? Tuliishia wapi siku ile? Tuliishia wapi? Yaani anakumbushia pale walipoishia. Aenda alianzishe. Naomba usamehe yote yafe, umefundishwa, ukitoka hapa nenda ukiwa mpya.
Moyo wake uko mbali, na wengine walishasusia ndoa zao, wengine walishatelekeza waume zao, eti tu kwa sababu huwa wakianza safari ya kutoka Bukoba kwenda Dar es Salaam, wakifika Morogoro mwanaume amefika, wakati yeye bado anatakiwa asafiri kutoka Morogoro kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo alishakwazika. Si mnanielewa ninachokizungumza? Wangapi wananielewa? Kwa hiyo unakuta alishamgaya miaka mingi, hata akiambiwa mama ninakupenda. Ndio maana mnajifanyaga mmelala. Nyinyi au mnaoniangalia, ngoja nitoe miwani. Huwa hata akiguswa, akiona zile people's power zimeanza. Peoples! Najua mnanielewa, wanaweza wachungaji wasielewe, lakini nyewe mnanielewa. Ikiona peoples, hakuna mpaka akiona people's power zimeanza, anaanza makusudi mazima, na Mungu anakuona. Na wengine mnawekaka tutoto makusudi, anakaweka hapa kiwe ukuta wa Yeriko. Anakafanya kanakuwa ukuta. Mnakimbia baba, msikimbie hatuwezi. Hili ni jeshi kubwa, niko mafunzoni hapa. Ili nikitoka nitoke nimeiva. Nikitoka nitoke nimeokoka. Nikitoka nitoke nimerudishiwa. Nikitoka nitoke na silaha za kweli. Yaani wengine mnataka tutoto twenu unakafanya kama ukuta wa Yeriko. Ile Yeriko kuiangusha shughuli mpaka wazunguke mara 7. Anabaki tu ile mheshimiwa anabaki anazunguka, people's power inasumbua, lakini ameweka tu Yeriko iko hapo kama ukuta wa Yeriko. Akiona kwamba anafanya kanaamshwa katoka. Hebu kalete hapo. Kanawekwa hapa hivi. Unasikia? Kanawekwa hapo kanakuwa ukuta wa nini? Wa Yeriko. Akiona people's power inaendelea kuna nini hii? Kanaamshwa kanaanza. Hata kama kamelala kanalazimishwa makusudi kafanye nini? Kanyonye makusudi, si ndio staili zenu hizo? Muokoke. Mwambie mwenzako okoka. Kwa sababu huyu mwanamke alishajikwaa. Kwa sababu hafikishapi Dar es Salaam. Naona mimi kila siku nikianza safari tunakwenda Kahama, akifika hapo hivi Runzewe basi safari imeisha. Sasa baba zangu, naomba semina za ndoa ziendeshwe. Ndoa zina hali ngumu, lakini sio tu hapo, hata vijana harusi zinapofanyika makanisani, naomba wafundishwe wote. Wakati wetu tunakuwa tunawakandamiza tu mabinti tunawafundisha, lakini vijana hawafundishwi. Wameenda kozi ya wapi? Wewe hata kama hausemi amina, shauri yako. Mwambie mwenzako usio unadharau people's power. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unakuta mwanamke alishakazira. Na kwa sababu mwingine hapa anaweza kuona kwamba hapo alipo pale anapoishi mwenzake masafa marefu hana, ni hatua 5 Biashara imeishia pale. Au kama jogoo. Dakika 0 mradi ulishaisha. Lazima ujue. Ndio maana tuko hapa kurudishiwa. Yawezekana ulishakaizira na ndoa yako. Yaani hata huyo baba hata kama angekuja na likitenge, kwa sababu hujaenda kwa sababu ya likitenge, unaona tu hata likitenge lenyewe ni buguza. Wengine hata mnaletewa samaki, mnaletewa kuku, huwezi kuzila kwa sababu kilichokupeleka pale huwa hakikidhi moyo wako, unaamua kuzila silencer. Mwisho unabaki unasema aya, unakuwa kama mpiga debe. Huko Mwanza sasa, Bukoba, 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 Bukoba. Bukoba, Bukoba, Bukoba. Haya, wanaosafiri asafiri, yeye aenda afike, wewe unabaki unapiga bakitime pale. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Wewe mama huelewi? Ngoja unione ukiwa peke yako kama hunielewi, sawa? Hunielewi? Ah, kumbe ni wafukuze humu. Unajifunza, una wajukuu? Be? Una watoto? Hata hivyo siendi mbali. Kwani unataka niende mbali wapi? Si hapo pamekutosha hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya wanawake. Lazima Mungu akurudishie hata hali yako ya maumbile, urudi katika hali ambayo unatakiwa ule uwe. Acha maroho ya kuzirazira. Watu wanasema naye mkurugenzi jana anatufundisha kitu gani? Hujui ninachofundisha eh? Bila shaka naambiwa nitakurudishia. Kwa hiyo tegemea kurudishiwa. Unaelewa eh? Wengine mmeibiwa mpaka waume zenu. Shetani ni mwizi. Anamuiba, yuko kwa Maimuna. Hapo mimi waka nawaza kana tafakari. Sieleweki sana, huwa sielewi sana hilo somo. Huyu Maimuna ana mapepo. Sawa mpendwa? Ana nini? Huyu aliyeachwa ameokoka. Ana Mungu aliye hai. Ana Roho Mtakatifu. Ana neno la Mungu. Ana mchungaji na mama mchungaji wake. Unanielewa eh? Yule anatumia nguvu za giza, huyu anatumia Mungu aliye hai. Sawa, ninajua kuna gharama ya kuomba na kuvunja hayo maroho mpaka ya muache. Lakini ukijikita kwa Mungu wetu, Mungu si anaweza jamani. Kama mengine anatutendea, atashindwa kubadilisha moyo wa mtu. Atashindwa kugeuza moyo wa mtu. Sema tatizo ni mbinu. Tatizo ni mbinu. Unakuta amekwazika, amevuta midomo, amekasirika, amelima uso usiokuwa na matuta. Hata akiambiwa anapendwa, kama ungekuwa unanipenda, ungekuwa unaenda kulala huko, ungekuwa unanipenda. So upokee hata kaneno tu angalau anakutia moyo anakupenda. Kwanza amerudi, mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante, maana tena mwambie baba Mungu akubariki. Asante Bwana Yesu umeniletea mume wangu salama. Unajua alikolala alilala wapi? Ila kushukuru kwenye mkuki. Ni shughuli. Sijui amelala wapi. Presha zimepanda, zimeshuka zenyewe. Zinapanda, zinakuja, zinapanda, zinashuka, zinaenda. Nasema hivi, semina hii urudishiwe roho ya kusamehe. Acha maroho ya uchungu. Acha maroho ya ghadhabu. Unambeba mume wako mpaka unamtupa nje. Akamwambia bila shaka nitakurudishia. Unajua katika maisha yetu vinavyopotea katika maisha yetu ni vingi kuliko tunavyovipata. Vinavyopotea ni vingi kuliko tunavyovipata. Yawezekana mwingine kwenye biashara yake, shetani ni mwizi, hata mtu wa kiroho. Unajua, sikiliza, iko hivi. Watu wa dunia wanakwenda tule tudawa twa mapenzi kwa kihaya wanatuita nini? Shuntama. Wanaenda kwenye abe Shilangambe. Nipo. Shilangambe ni hivyo.
Na kinywaji ka dawa eh? Kashuntama na kinywaji ka dawa eh? Abe? Shiranga. Akae kimya. Sasa usiona mnyamazisha mume wako bwana. Tuliokoka hatutaki kufanya hivyo, wala hautakiwi kumpa shuntama. Shuntama yako ni matendo mema. Ukimtendea matendo mema, jamani, ukimtendea matendo mema, ukimtendea matendo mema, ukimtendea matendo mema, hakuna mgumu. Hebu muulize mwenzako, unazidiwa nini na Delila? Ni kitu gani ambacho Delila alikuwa nacho wewe huna? Wewe muulize tu kwamba ni kitu gani Delila ambacho alikuwa nacho wewe huna? Lakini Delila alimweza Samsoni. Wewe unashindwa nini? Hasira, kuzira, Kuzira, kutokusamehe, uchungu, chuki, kutunza mabaya. Unakuta moyo umejaa, una ghadhabu, una mizigo, una mafurushi. Ndio maana hata vita vya kiroho vinakushinda. Watu wanakasirika hapa. Sijui nimekosa nini hapa leo. Abe? Abe? Ndio penyewe, si ndio? Maana mna mizigo kwenye mioyo eti Mliacha kesi ambayo mliahirisha saa 11 alfajiri. Ndio maana unatoka hapa hata zawadi huna. Nimpelekee zawadi. Wakati alinifanya 1 2 3. Wewe jua kupambana uweze mtu wako bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nimeomba semina zifanyike sana. Wakati mwingine ikiwezekana Mungu kama anakusaidia, hata kama ni semina, hata kama ni kongamano la siku 2 la wanandoa linafanyika hata kijimbo. Jamani, ndoa ikipona kanisa limepona. Lakini leo ndoa ziko ICU. Kuna ndoa zingine ndugu walishaachana, wengine wana mwaka mzima hawana mahusiano, wengine wana miaka 2, wengine bora liende. Ndio unakuta hata wababa ndani ya nyumba wanakuwa mbogo, wanakuwa wakali. Kwa nini? Kuna shida. Kuna shida. Sawa, tunakwenda kuomba hapa Mungu akurudishie, lakini ubadilike, ufanye wajibu wako ya kupasayo kuyatenda. Hamna. Haya. Yeremia 30:17. Changamka basi twende hapo, maana sasa tunaenda huko kidogo kidogo, lakini kwa sababu leo tunamaliza, hatuna muda sana, lakini nataka tuombe Mungu aturudishie. Umechukuliwa nguvu za kiroho, Mungu akurudishie za kiroho. Umechukuliwa sijui karama gani, Mungu akurudishie. Umechukuliwa afya yako, Mungu arejeshe afya yako. Mungu arudishe uzima wako. Mungu arudishe. Daudi anasema bila shaka nitakurudishia. Na sisi leo tegemea kurudishiwa. Tegemea kurudishiwa. Hata kama shetani angekuwa ameiba, tegemea Mungu wetu ni amina na kweli. Soma Yeremia 30:17. Soma Yeremia 30:17.
Yeremia 30 mstari wa 17 nitasoma. Maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita wenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambao hapana mtu autakaye.
Bwana anasema asante. Nitakurudishia nini jamani? Afya.
Nitakurudishia. Ile Yohana tumeiona kwamba mwizi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu, lakini Yesu alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Mbona wengine mnaongea? Kisha tuwe nao tele. Uzima wa kiroho, uzima wa kimwili, uzima katika nafsi. Leo hii wanawake unakuta shetani alishawachoma mishale, wana magonjwa ya kutisha, presha, sukari, sijui takataka gani. Shetani ameachilia mishale, lakini Bwana anaahidi kurudisha afya. Wengine wamepigwa na utasa, wengine wamepigwa na magonjwa ya ajabu ajabu, lakini Bwana anasema atarudisha, ili mradi ukae sawa, utengeneze mahali palipo na shida, urekebishe.
Amina.
Unajua, unakuta mwanamke amekasirika ndani ya nyumba mpaka anamwombea mume wake mabaya. Baba, katika jina la Yesu. Nilikuwa na mshirika mmoja, baadaye alihama kanisani. Yule mshirika hakukaa sana, alikuja tu wa kuhamia, akakaa kidogo, akatoka tena. Sasa wakati amekuja, walikuja mume wake alikuwa na mamashine mengi mengi tu, mashine hizi za kuchomelea za nini za nini, alikuwa nazo nyingi nyingi. Sasa mwanaume hajaokoka. Alipofika pale akaona mwanamke mwingine. Kwani sasa mtu kama hajaokoka yeye ana shida gani? Ndio maana nawaambia hivi, mwanamke jitahidi kumshibisha.
Amen.
Amen.
Sasa maana kama mtu ana njaa, unajua wengine wanatumia kama miili yao kama fimbo ya kumkomoa. Usifanye hivyo,
Amina.
kwa sababu ukimwacha na njaa unamfungulia mlango. Jamani, njaa, wangapi wanajua njaa? Wangapi wanajua njaa? Maana kuna njaa kama za aina tatu, lakini sina muda wa kuziongelea. Lakini njaa kama njaa, dawa ya njaa ni nini? Aya, afanye nini? Asiposhiba itabidi ajitafutie, si ndio?
Eh.
Sasa wengine mmetumia kama fimbo. Mwanaume hajaokoka, hata kama ameokoka unamtia majaribuni. Na Biblia inasema Yesu akatufundisha kuomba, usitutie wapi? Unamtia majaribuni. Akirudi nyumbani wewe utafikiri ndio akabibi kizee. Hata kama umri umeenda, mpendwa, jikakamue. Sawa? Kwani nani alikwambia watu wanazeeka? Wanazeeka huku lakini hawazeeki. Sikiliza. Unakuta yule mwanamke huyu. Hatuna muda wa kutenga wanandoa, tunaenda karibu karibu tu hapa. Hatuendi kule. Tunashika break tunarudi. Si ndio jamani? Lakini si mnanielewa?
Amina.
Ndio mnanielewa? Kama unavyoweza kula ndizi ukashiba, ukala wali ukashiba, hakikisha mnashiba.
Kwa kweli.
Najua shida wazee, ndio watu hapa mtusaidie ndoa. Hao wanawake hawashibagi. Si ni kweli?
Kweli.
Kwani uongo?
Kweli.
Na kwa nini wasishibe? Kwa sababu ya utofauti wa maumbile. Wataalamu wanasema hivi, mwanamke mti mbichi, mwanaume mti mkavu.
Kilomita.
Ukiwasha moto ukakoka ukachochea, ni kuni ipi itashika kasi?
Kavu.
Ni ipi itawahi kuisha kuchochewa kwenye kuni?
Kavu.
Lakini ile mbichi ndiyo kumekucha. Ndio hali ya hawa kimaumbile. Sasa bila hilo kulijua, nasikitika kwamba wababa wengi waka hawajui kama kuni mbichi nazo waka zinawaka zikaisha kwenye mafiga. Ndio maana zinachoma na matofali. Uwezo ukachoma tofali na kuni kavu, kuni kavu utawashia, kuni mbichi ndio zinachoma nini? Tofali zinaivisha. Ndivyo Mungu alivyoumba hivyo. Kwa hao mnaowaona hapa Wanaochoshewa mpaka kuni zinaisha ni wachache. Wengine sana sana kuni kama za kuwashia zinaisha, unakuta ni moshi, unakuta unapuliza macho mpaka macho yanakuwa mekundu, ili ni kuni haliwaki. Yaani saa nyingine inakuwa ni shida, au linaanza kuwaka, kuni kavu imeisha, kwa hiyo inakuwa shida. Kwani nilikuwa Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Kwani nilikuwa nasemaje? Nikumbushe.
Kushiba.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu washibe. Sasa wewe unapoacha au unapotumia kama adhabu, unajiletea shida mwenyewe. Unanielewa mpendwa? Usitumie kama adhabu, tenda wema. Ndio maana Waandika akasema humtendea mema. Na wakati mwingine ndugu, watu wako matabaka mbalimbali. Mwingine ndio kwanza hajui, mwingine ndio kwanza yani ni kama sijui nikupe mfano gani. Maana yake hata kwa wanyama wanajua wajibu wao. Ukikuta mbuzi nakwambia anajua kushughulika mpaka dakika ya mwisho. Atapiga kelele wote nyumbani hamtalala, mnajua tu huyu mbuzi huyu hali ni ngumu. Jogoo na yeye anajitahidi hata kama hana masafa marefu. Anajitahidiki. Kujitahidi kwake yeye ni mjanja, anatafuta kalishe. Akishatafuta kalishe, anatafuta chakula, akisha kikipata anaanza kuita. Haya, huyo atasikia. Kwa hiyo katika ile mbio nafikiri na yenyewe huwa inasaidia zile mbio, anakwenda kwenye msosi, maana ameitiwa msosi. Anajua lakini hakuna msosi wa bure. Waswahili washasema kula na kulipa ndio mtindo wa kisasa. Akishafika pale yeye hana mjadala, maana anajua alichoitiwa aje ashibe, halafu baadaye alipe.
Amina.
Akishafika tu yeye ni msosi jogoo, halafu anatembelea mguu mmoja baada ya miwili. Hutoki humu. Hutoki humu, anacholewa raundi. Hutoki mle mpaka amelipa, lakini ameshiba kwanza. Sasa kuna wengine hata hizo hana. Wewe kisaikolojia inabidi sasa wewe mwenyewe uanze mwenyewe. Sasa nasikitika mahali hapa niruhusu nitoke hapo. Haya. Hapa niruhusu sana, sina uhuru hata hivyo, naingia ingia narudi huko, maana sio mahali sahihi sana. Ni mahali sahihi lakini sina uhuru. Wengi hawali wanachokitafuta, wengi yani walishaibiwa, lakini Bwana anasema nitakurudishia. Ni nini ulichokipoteza? Watu wengi leo, siku za leo, wamepoteza mambo mengi ya kiroho. Yaani leo unakuta mtu anakwenda mbinguni kana kwamba analazimishwa, amechoka. Yaani ni ile aende ende tu. Ndio maana watu wanakuwa wakusukuma sukuma. Yaani wakusukuma sukuma, wakusukuma sukuma. Hebu tusome Zekaria sura ya 9 mstari wa 12. Soma kwa haraka basi, mimi nilitaka tuombe. Zekaria 9:12. Soma 12 na 13. Soma tu kabisa mistari yote. Zekaria, hakuna aliyefika.
Zekaria 9:12 Biblia inasema, jirudieni ngome, enyi wafungwa wa tumaini. Hata hivi leo nasema ya kwamba nitakurudishia maradufu. Maana nimejipindia Yuda, nimeujaza upinde wangu Efraimu, nami nitawaondokesha wana wako, e Sayuni, wapigane na wana wako, e Uyunani, nami nitakufanya wewe kuwa kama upanga wa shujaa.
Soma 13 umesoma eh? Haya, anasema atafanya nini? Ataturudishia. Bado Mungu tena anasema maradufu.
Ninajua watu hapa wana shida. Ninachokielewa watu wana shida. Wengine wana shida kwenye miili yao hata ya uzazi. Wengine wana shida. Unaona? Lakini Bwana anasema nini? Anaahidi kurudisha. Hoja yetu kubwa ni Mungu kuturudishia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Wewe kubali hayo ya moyoni uyaruhusu yaondoke. Unanielewa mpendwa? Najua wengine wana machungu. Wengine maisha imekuwa tatizo, ndoa zimekuwa ndoano. Hakuna maelewano. Maana matatizo ya ndoa sio kwamba yako upande mmoja wa wanawake, hata kwa wababa yapo. Nisamehe kuzungumza hivi. Lakini yapo. Ukifungulia kuwauliza wanawake hawa, watakwambia wana vilio. Mwingine hata kuonyeshwa matumizi tu ni shughuli. Mwingine unakuta ameshatelekezewa mpaka familia. Yeye ndio ajue mboga imetoka wapi, hiki kimetoka wapi, na baba yupo. Sio kwamba hayupo. Jamani, si ni kweli? Kwa wengine unakuta wana machungu kwenye mioyo. Lakini sasa sisi tumeokoka. Na kama sisi tumeokoka, si tumwendee Yesu. Si hata tunaimba wamwendea Yesu kwa kusafiwa na
Kuoshwa kwa damu ya kondoo,
je, neema yake imemwagiwa, nimeoshwa
kwa damu ya kondoo,
kuoshwa
kuoshwa kwa damu ya Yesu
itutakasayo
ya kondoo, safi, nguo nyeupe mno, tumeoshwa kwa damu ya kondoo.
ziwe Ukiendelea anasema yatupo yaliyo na takataka. Naomba kwenye kambi hii kila lililo na takataka litupe. Tupa yaliyo na takataka. Halafu tunamwendea Bwana Yesu, nimerudi, nimekuja, nifanye upya. Natupa hasira, natupa uchungu, natupa kutokusamehe, natupa ghasia zote, natupa kutokumtendea mume wangu mema, natupa kumchukia, natupa hili hili, natupa hili hili, natupa. Halafu tunamwendea ili tufanye wapya. Unajua ndoa nazo zitahukumiwa. Wewe niangalie tu, ndoa zitafanya nini? Zitahukumiwa. Nikawa nasoma ushuhuda wa mama mmoja. Yesu alikuwa wamekwazana nini na mume wake ndani. Walipokuwa wamekwazana, labda uwezekano ulishauona. Ni mzaidi nafikiri yule mama. Walipokuwa wamekwazana, wakawa wanapishana mlangoni, yani mama yuko ana hasira matawi. Akasema huyo siwezi kumpiga, siwezi kufanya chochote. Haya, wanapishana mlangoni hivi, akamtegeshea hii. Hii hapa tu akamtegeshea. Alafu wakati wanakutana kwenye mlango wa chumbani wanatoka, akampiga mume wake kikumbo. Eti hasira tu kwamba angalau na yeye amkwangue bega na yeye asikiepo uchungu kwa sababu amemkwaza. Najua wanawake mnajua kutunza uchungu. Wanawake mnajua kutunza uchungu eti. Na wengine mna uchungu, huu mwezi wa ngapi huu? Wengine mna uchungu kwa sababu Pasaka hukununuliwa nguo. Wengine mna uchungu kwa sababu Krismasi hukununuliwa nguo. Bado leo mwezi wa 6 lakini bado ana uchungu ule ule. Ha? Abe? Abe? Wengine mna uchungu kwa sababu ilikuwa siku ile ya kupata mtoto mwingine ukakataa eti ni tarehe ya hatari, akakwambia sina jinsi, na akapatikana mtoto mwingine tumboni. Hasira matawi ya juu. Hasira. Si unaona sasa? Nilikwambia mwezi umepita, ulitaka usipite. Kwani umekuwa Joshua utasimamisha jua? Simamisha basi tuone. Ha? Si unaona mwezi huu sasa umepita. Acha upite. Kama baraka za Bwana zimeshuka sasa ufanyeje? Ha? Lakini wanawake na wenyewe mwache midomo. Yaani wakiona mtu amebeba mimba tu kidogo wanajianzisha, hey, hata kiasi hawana. Mnamwona kweli yule mdada yule kabeba mimba, katoto kana miezi 4, kana miezi 5. Badala mtie moyo mwenzenu yamemkuta ya kumkuta, mnaanza kumvunja moyo. Hajakuomba msaada wa kulea, hajakuomba msaada wa kubeba mtoto wake, lakini mnaanza Chama. Akija kwenye chama, mnamwona yule, wewe usiwe kama yule. Kaeni kimya. Acheni, nilikwambia jana ni kosa kwa askari kugeuza silaha na kuanza kushambulia ndugu zake walio upande wake. Ameibeba, mtie moyo. Huwezi kumtia moyo, kimya. Lakini wengine wanawake mko hapa hapa, unaenda kumshauri, nenda ukaitoe.
Hapana.
Nenda ukaitoe, ile ni dhambi, ni mada kesi mbele za Mungu. Mwacha ile.
Amina.
Natoka lakini narudishwa hapo kwenye ndoa. Kwa watu wana ghadhabu, watu wana shida mioyo, hawana furaha ya wokovu, hawana furaha ya ndoa zao, hawana furaha ya familia, hawana furaha. Yaani yeye bora yupo yupo tu. Nikakutana na mwanamke mmoja akaniambia, mama, mimi bora ninazaa. Kwani uliolewa tu ili bora uzae usile mema ya nchi? Ya? Kwani nani kibarua kwenda kuhudumiaga tu mwingine yeye halafu asiambulie chochote? Saa nyingine hao ni maroho. Biblia inatuambia hivi, tutaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Nenda kanisani, bandika mikono. Au jifungie chumbani, bandika mikono. Tutaweka mikono watapata. Wanafikiri afya ni ya wapi peke yake? Biblia inasema na afya ya mwili wao wote. Kama roho ifanikiwavyo na mwili na wenyewe, na mwili wenyewe, na mwili wenyewe, na mwili wenyewe ufanikiwe.
Ufanikiwe. Ufanikiwe. Ufanikiwe. Amina.
Sasa wengine wazima hapa, sikio linauma, pagonjwa.
Amen.
Tunamtaka Yesu atuponye. Najua wengine mlishaathirika, sio kuathirika kwa ukimwi, kuathirika kisaikolojia.
Kwa kweli. Saikolojia.
Yaani mlishaathirika. Yaani hata ukimwona yule babu unaona kama ghasia moja imeingia duniani hapa. Yaani unaona mwingine akaniambia alinichekesha yule Mungu ananikutanisha na wanawake. Akasema jioni imeingia tena. Yaani jioni inapoingia inampa pressure.
Ui.
Anatamani asogeze masaa. Jamani jioni tena imeingia. Jamani. Yaani sijui niende wapi. Yaani sijui niende wapi. Ndio maana wanawake wengine wako na tabia, akishaona hivyo anaanza kwenda kwao miezi mitatu. Usiende kwenu miezi mitatu. Biblia inasema, nafikiri ni Zaburi ya 45 kama sijasahau mstari wa 10, inasema ee binti Sayuni, uwasahau watu wa nyumbani kwenu. Nenda ukasalimia mara moja, rudi. Sawa? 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 Unajua wewe unaweza kuwa mwalimu wake. Ngoja basi nikwambie. Ukikaa sawa, muwage wazi, mwachige masiri. Wengine mnabaki na shida kwa sababu huna siri na kufundishwa hajafundishwa. Kwa nini usikae naye kama Delila? Kamlaza magotini, kaanza kubembeleza. Niliwauliza ile nani anamlaza mume wake? Alishawahi kumlaza magotini? Eh? Wewe ulishajaribu? Unasubiri nini? Makucha ulishawahi kumkata hata siku moja tangu muishi? Yaani hata kucha tuza mikononi. Kama unaona aibu, mna watoto wakubwa, basi muite chumbani, kwani watakufuata huko? Uanze kumkata hata kucha. Jamani, Biblia inasema hivi, jifanyieni urafiki kwa mali ya udhalimu. Unajifanyia urafiki kwa sababu ya kawembe au kana kama chumbani kule. Sasa unajua, lakini bwana Mungu kwa kweli alinipa. Yaani namshukuru Mungu sana, alinipendelea nzuri sana. Yaani ubarikiwe sana. Yaani unajua wanakumisi sana. Hiyo roho inakushinda.
Sikiliza. Mtu mmoja aliimba akasema hivi, jipe raha mwenyewe. Acheni kukaa tuna makwazo kila siku jamani. Ni kweli tunataka Bwana aturudishie, lakini Yesu hawezi kuja kukukatia mume wako makucha. Unanielewa? Hawezi kuja kukukatia mume wako nini? Hey! Wakati mwingine najua wanawake tumezoea sisi kupewa kupewa kupewa. Kwa nini na wewe usimpe? Eh? Yaani unashindwa kupata hata shilingi 5,000 ukasema kwamba mume wangu tarehe fulani naomba ujiandae, nina shida, nataka unisindikize mahali. Wapi mama? Unisindikize tu mahali baba, nina shida, nitakwambia siku hiyo. Ukadunduliza ka shilingi elfu ngapi? Elfu ngapi? Elfu ngapi? Unajua wapendwa, pombe hatunywi. Miziki kule hatuchezi. Hayo mema ya nchi yanayosema ni yapi kwani? Si ni pamoja na maisha mazuri?
Amen.
Eh? Si ni pamoja na maisha mazuri? Si ni pamoja na kuenjoy maisha? Kwani nani alikwambia tukiokoka tunaishi tu maisha ya shida siku zote? Maisha ya majaribu, maisha ya tabu tu ya vilio. Ndio maana Biblia akasema kwa kila jambo kuna majira yake. Wakati wa majaribu najua ni jaribu, tunapambana. Wakati wa furaha tule mema ya nchi. Tunatafuta 5,000. Mwambie mzee twende tutoke out. Unatoka naye out kama anapenda kanyama ka kuchoma, ndio unaenda unampeleka. Wakati mwingine anafanyika sijui ni utundu, Mungu anisamehe, sijui ni uchokozi, sijui nini. Nikijua kwamba nakuwa na ratiba nyingi na nilishakwambia ratiba zangu ziko hivi, ziko hivi, ziko hivi. Nasema sasa hapa akili lazima icheze. Inachezaje sasa hapa? Hapa hii akili hapa inachezaje hapa? Unajua wanawake tumepewa akili. Unanielewa? Unaweza kaomba naomba hela ya mboga, hela haipo. Akili ya ziada ni hii. Akili inakuja kachume matembele. Lakini ameshakwambia hela hana, lakini akili ya mwanamke itajiongeza, kachume mchicha, watu watakula.
Ndio.
Kwa hiyo ameniambia hana hela, unavuta midomo na msusa huko shambani. Nenda ukachume upike. Unanisikia? Sasa wakati mwingine nafanyaga mchezo. Nikafanya kamchezo kipindi fulani. Sio natoka wapi? Natakiwa nifike kwangu ni mbali. Alafu natakiwa niende wapi sijui kule. Na ameniruhusu. Sio kama najifanyia, hata kuwepo kwangu hapa ni ruhusa. Nimeruhusiwa. Na nauli nikapewa. Na maombi nikaombewa. Wewe uliombewa?
Ndio.
Haya. Sasa nikamwambia sasa mzee, hello, nikauma waya. Hello. Hello dear. Hello baby. Hata kama na mimi ni mzee, ni baby kwa. Hey, hata kama ni mzee, lakini kwangu ni nani? Ni baby. Nibembeleze, ni bebe. Unajua nyie wanawake shida yenu ni moja. Unataka tu utendewe mema peke yako, tenda na wewe mema. Unajua ukimkuta karibu ukamtendea mema, ni rahisi hata kumwambia shida yako. Utamwambia jamani, unajua mwenzangu, huwa tunapoanza safari, jamani huwa sifiki, hebu jitahidi tahidi basi. Na maombi juu. Jamani hata kama ni pepo, pepo huyo asiyesikia jina la Yesu ni pepo wa kutoka nchi gani? Ni pepo wa kutoka nchi gani? Huyo pepo asiyesikia jina la Yesu jamani. Ha? Haya. Hey, mbona hamniambii muda umeisha nyinyi? Muda umeisha sasa mpaka sasa nataka tuombe. Hatuwezi kuyamaliza. Sasa nikauma waya. Kelele. Nikamwambia unajua baby Nikwambia kwamba natoka mara fulani naenda kula. Nilishakuruhusu. Kazi ya Mungu mimi sina neno. Nikamwambia pamoja na haya yote naomba uje Mwanza. Njoo. Utakuwa mgeni wangu mimi.
Ukajipanga mwanamke.
Utakuwa mgeni wangu mimi.
Ah.
Ndio nitawajibika gesi, nitawajibika chakula, nitawajibika na nauli. Nije lini sasa? Nikamwandaa njoo siku fulani. Sikwamba anajua mimi natoka. Sikiliza wanawake niwaambie, uko hapa. Yawezekana unatoka kijijini mbali. Unapotoka hapo unaporudi nyumbani, usiende kama mgonjwa anayetoka wodini. Unaweza ukafikiri mtu ambaye ametoka kusundikiwa dripu. Ndio dripu zimeisha. Unafika pale huko hoi, nimechoka kweli kweli, nimechoka. Ndugu, hakuna biashara ya uchovu wa namna hiyo. Hajui kama umechoka. Wewe achaka uchovu wako kule pembeni huko. Unanielewa? Ndio nakwambia. Mwenzako yalishakajitokea mengi tu.
Walipa deni.
Ningekuwa na muda wa kushuhudia ningekushuhudia hapa. Basi. Sasa kaambia njoo siku fulani. Haya, ukisafiri safiri sana mwisho tunakuwa mteja wa hawa wenye mageti. Nikauma waya, nitunzie chumba. Hoteli nzuri. Sio bora hoteli. Nikatangulia mimi kufika nikashuka. Ehe, uko wapi? Nimefika mahala fulani. Nimeshafika mgeni wangu karibu. Wewe ni mgeni wangu.